Mgeni rasmi, Makamu wa Pili wa Rais, kwa kukubali kuungana nasi katika ufunguzi wa maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani kwa mwaka huu wa 2024 katika maeneo haya ya Chamanangwe, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini hapa Pemba. Tunafahamu Mheshimiwa kwamba una shughuli nyingi za utekelezaji wa majukumu yako, lakini umekubali kukutana na wananchi katika ufunguzi wa jambo hili kubwa la kipekee katika mustakabali mzima wa maendeleo ya kilimo na kushajiisha upatikanaji wa chakula bora na lishe kwa wananchi, na tunasema asante sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo hili la maonyesho ya Chamanangwe lina ukubwa wa ekari 15.4 na limegawanyika katika ploti zenye ukubwa wa mita za mraba 1000 isipokuwa kwa eneo la JKU na mafunzo ambao wao tumewapatia eneo lao mita za mraba 1250. Mheshimiwa mgeni rasmi, uhakika wa chakula unaanzia kwenye aina ya udongo, mbegu, upatikanaji wa maji, kuzuia wadudu na magonjwa ya mimea, kukinga maambukizi kwenye mimea na kadhalika, ili mkulima aweze kufaidika na kazi yake na mlaji aweze kupata mahitaji yake. Aidha, kwa eneo la mifugo ni malisho, maji, hali ya hewa, kiwango cha uzalishaji wa maziwa na nyama na mambo ya aina hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo haya yote kwenye dunia ni ya leo yanahitaji kufanya utafiti ili kupata mazao mengi na bora. Mheshimiwa, katika tukio la leo hapa Chamanangwe katika ufunguzi wa maonyesho haya, baadaye tutakuomba uzindulie vitabu viwili vya matokeo ya utafiti iliyofanywa na wenzetu wa ZARI na ZALIRI ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata tija kwenye kilimo na ufugaji. Kazi hii mgeni rasmi imefanywa na wataalamu wetu wa ndani kama nilivyosema kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita. Kwangu mimi na wenzangu ni fahari kubwa kwamba sasa tunaweza kufanya utafiti katika maeneo mbalimbali na tafiti zile zikasaidia kugeuza au kubadilisha maisha ya wakulima na wafugaji kupata tija zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maonyesho ya mwaka huu jumla ya taasisi 130 za serikali na kiraia zimepata nafasi ya kuonesha mbinu, teknolojia, mazao na bidhaa mbalimbali ambazo zinaelimisha na kuhamasisha namna bora ya kuongeza uzalishaji na upatikanaji wa chakula. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyewe umejionea maeneo ambayo tumetembelea jinsi ambavyo wananchi wametajika. Pia katika eneo hili zinapatikana huduma mbalimbali za papo kwa papo kama vile huduma za afya, huduma za kibenki, mawasiliano, chakula, taaluma, ushauri na hivyo kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa wananchi katika nyanja mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho haya mwaka huu imetugharimu serikali shilingi za Tanzania milioni 280 ambazo zimetumika katika kusaidia miundombinu ya maji kama ambavyo tulikwambia tumejenga visima, tumechimba visima viwili na pengine tumesaidiwa na wenzetu wa Nyota Foundation, kukodi mashamiana, kusafirisha, usafi, ulinzi na usalama, itifaki na afya. Aidha, maonyesho haya yatajumuisha wadau 130 wanatoka katika sekta mbalimbali za kiserikali na sekta binafsi, mabenki, mashirika ya serikali, vyama vya ushirika, wafanyabiashara na wajasiriamali wakubwa na wadogo kutoka Tanzania bara na hapa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu iliyotolewa na Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO inasema uhakika wa chakula kwa maisha bora ya sasa na baadaye. Kauli mbiu hii, Mheshimiwa, imebeba ujumbe mzito ambao dunia imeuangalia kwa makini swala la umuhimu wa chakula kwa wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu wananchi watakaohudhuria maonyesho hapa Chamanangwe ya Siku ya Chakula Duniani yategemewa kuongezeka, hivyo tunategemea kupokea wageni zaidi ya 350,000 kutoka katika kisiwa cha Pemba na Unguja na wenzetu Tanzania bara. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wadau wote wa sekta ya kilimo, hususan mashirika ya kimataifa na washirika wa maendeleo na wadau wengine kwa kutunga mkono katika kuadhimisha siku hii ya chakula duniani na pia michango yao ya hali na mali katika kufanikisha maadhimisho haya. Kipekee napongeze Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania Bara TARI na Kiwanda cha Mbolea cha Arusha Minjingu kwa kushiriki kwa mara yao ya mwanzo kunako maonyesho haya. Mheshimiwa, ulipata kuwaona na kuwasikia jinsi ambavyo kujipanga kusaidia maendeleo ya kilimo na mifugo hapa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, wengine ambao nataka kuwashukuru ni wenzetu wa Scout ambao Tumewa engage kwa mara ya kwanza kusaidia mambo mengi ambayo wao wanaweza kuyafanya na kufaidika sana. Bila kusahau vikundi vya uhamasishaji ambavyo viko hapa leo, tunawashukuru sana. Bila ya wao shughuli hii ingenoga. Maadhimisho ya siku ya chakula duniani oye!